Tumaini katika sehemu ya 11 kitu na kita Bitch No More. Hii hapa inazidi kusonga mbele. Na mkali unaweza kumuita Masawe Studio kutoka pale Karatu ama MSK Studios. E bwana jamaa, ofisi ya kwanza
I like Kent even with
inapatikana pale opposite na nyumba ya maziwa. Bila kusahau ofisi ya pili inapatikana pale katika jengo la Mzee Faustini, na ofisi ya tatu inapatikana barabara ya kuweza kuelekea Fao. Hii ni kwa kuweza kujipatia movie zote zilizotafsiriwa kwa Kiswahili na madj wakali kutoka TZ, hasa zile za kijanja zenye quality nake kutoka Full Respect Family, ikiwemo Kizungu, Kihindi, Kichina pamoja na Korean. Lakini bila kusahau pia anahusika na masuala ya kuweza kuchezesha PlayStation. Unawezekana kujipatia memory card pamoja na flash disk.
Tom,
Mambo mengine kibao zaidi na zaidi
graduating from Hogwarts, quits his job.
ni kumsaka mkali, unaweza kumuita Masawe Studio wa pale Karatu, habari ya mjini kwa sasa.
Gandalf
Duma kama power bank, headphone na earphone zinapatikana bila tabu.
is her own mistress, Smith, descendant of Puff family.
Hayo ndio mawasiliano kuweza kumpata mkali wani.
Yet,
Basi tusonge mbele katika sehemu ya 11.
If it falls.
Huyu hapa ni The King kama kawaida. Mambo yatakuwaje baada ya yale yaliyoweza kutokea na Junior tumemwona bado yuko hai, yupo kwenye kisiwa ambacho ni ngumu mtu kuweza kutoka akiwa hai. Itakuwaje basi?
World might be gone.
Twende sawa moja kwa moja katika Bitch No More sehemu ya 11. Naam.
Billions of people die.
Basi katika sehemu ya 11 hii hapa, binti alikosa furaha kabisa. Bibi anamuita Suri, mpaka sasa hivi sio kuongea chochote kile. Akili yake ni kwa Junior. Jokwang anakuja.
설리, 나
Suri, ni mimi Namgong Jongwang.
내가 왔어.
Naweza nikaingia ndani?
오늘은 아침부터 오셨네.
Alikuwepo hapa toka asubuhi.
돌아가시라 일러.
Mwache arudi tu.
아, 저리도 매일같이 찾...
Lakini atakuja hapa kila siku, mwambie arudi.
네.
Okay, nimeelewa. Susani ikabidi kuweza kwenda kupeleka ripoti kama mtumishi wa kike.
공자님,
Young Master, bibie hajisikii vizuri kwa siku ya leo, kwa hiyo tafadhali naomba uweze kurudi kwanza.
얼마나?
Yuko salama?
통 음식도 못 드시고
Hana appetite yoyote. Sawa.
하십니다.
Na leo hali yake si nzuri, hahitaji kuweza kuonana na mtu yoyote. Sorry, nahitaji kukuona tu. Tafadhali naomba niruhusu niingie ndani.
얼굴만이라도 볼 수 있게 해.
Nipe nafasi niweze kuona uso wako tu.
제발 문 좀 열.
Na kuomba niruhusu niingie ndani. Mara binti kichefuchefu. Ebu. Kama anataka kutapika dalili za nini? Ya mwepesi nini? Oh. Dalili hatari hizi. Binti akaanza kukumbuka ile siku alivyokuwa kwenye mapango. Kumbe kulichezeka game ya Man U pamoja na Arsenal. Goli 1-0. E baba. Haha.
너를 서부절강
Nakupa amri, utakuwa ni general wa Changxing kule juu ya mlima hule, kwa sababu mji wa Shaanxi uko karibu na Jingzi na kule kuna machafuko.
강사
Kwa location nilikuwa nimeweza kuipata, itabidi usimame kama kiongozi, maisha yako itabidi uweze kuitoa sadaka katika uwanja wa vita. Yaolai ndo anapewa mamlaka na baba yake kwamba atakuwa general katika ule mji au tetee. Maelezo kamili yako hapo na saini imeshaweza kuangushwa ya muhuri pa. Atoe sadaka maisha yake kuweza kutetea mji huo. Hakupoteza muda kwa sababu ni amri ya jeshi, ikabidi kuweza kufunga safari na farasi wake kuelekea katika huo mji. Anakwenda mbali kabisa. Dokta alikuja na kuweza kumpima binti apate uhakika zaidi.
거짓없이
Tafadhali naomba uniambie ukweli.
태기가
Wewe ni mjamzito? Ala.
확실한 겁니까?
Una uhakika? Hakufanya tendo la ndoa na mtu yeyote zaidi ya Jinia, kwa hiyo ana ujauzito wa Jinia. Binti kwake ilikuwa ni furaha, kamlipa huyu dokta. Hichi kilichoweza kubakia tumboni kwake atabaki nacho milele. Mtoto huyu atabaki naye kama kumbukumbu kwa Jinia, mwanaume alompenda, na hata penzi alishaweza kumpatia. Kwa hiyo utamu wake anaufahamu vizuri. Moja bila.
타로가라.
Mtu aliweza kumua baba yako kiukweli ni Taroga. Taroga? Akaambia ndio.
타로가는 남자
Lakini vyovyote vile Taroga ni mbwa tu.
비천 신기를
Mtu alikuwa akiweza kuitaka Bichun Manyu ni mtu mmoja unaweza kumuita Namgung Yongil.
남궁
Namgung Yongil?
절강의 남궁.
Mtu anaweza kupatikana kwenye nyumba za Joligang. Namgung akaambia ndo manake huyo huyo. Ala. Babake na Jongkwang.
도대하기
Ule usiku ulikuwa ni siku yako wewe kuweza kuletwa duniani, Young Master.
위해
Ikiwa ni amri ya kuweza kumlinda Prince wa Korea, babako alikuja kuweza kuwa mtumwa.
저나 마찬가지였습니다.
Alikamatwa na kufanywa mateka.
그렇게 억류당했었는데
Toka kipindi hicho, siku hiyo baba yako hakuonyesha tabasamu.
아기님을 본 순간.
Lakini siku alivyoweza kukuona Young Master, babako alikuwa na furaha sana. Mwamba anapewa ukweli huku binti naye sasa ameshatambua kwamba ni mjamzito na ujauzito wa Junior, lakini bado akiwa na imani kwamba Junior tayari amepoteza maisha. Sisi watazamaji ndo tuna siri ya pekee kuweza kumwona mwanaume he's alive. Na sasa anajipanga upya kwa sababu kweli mambo ndo anapewa. Ni wakati wa kurudi na kulipa kisasi cha kweli. Bichunmo, the Fly Warriors.
진아,
Junior anakumbuka maneno ya binti kwamba naomba unisamehe. Kumbe binti alishafahamu tokea mwanzo.
이제
Alisema jina la Taroga ataweza kulitupa.
너도 이제 타로가란 이름
Inabidi uweze kusahau jina la Taroga kabisa.
알았지?
Umenielewa? Kwa hiyo naamini huenda binti alishaweza kutambua mapema, ndio maana aliweza kumwambia kimafumbo tu kutaka kujitoa kabisa na ile familia.
영화수에 가봐
Nilikwenda maeneo ya Yinghuai kwenye ule mto, ikiwa ni amri ya kuweza kufuta hisia zangu.
을 정리하기 위해
Nilikwenda kumwona mtu ule kwa mara ya mwisho.
아버지가 원하시는 대로
Nitafanya chochote utakachoweza kuniambia kuanzia sasa. Nitaolewa na Young Master Namgong.
진심이냐?
Unachoweza kuzungumza ni cha kweli?
설마
Usije ukaweza kufikiria kufanya jambo lolote. Anaambia sina lengo lolote lile. Nahitaji mtu ambaye atakuwa karibu nami.
혼례를 서둘러 주세요.
Kama inawezekana ndoa hiyo iweze kufungwa haraka.
결심한 거
Tayari nishaweza kutoa maamuzi yangu.
제 마음
Sihitaji kusukumizwa na hili, na naogopa huenda nikaweza kubadilisha mawazo yangu baadaye.
잘 생각했다.
Kama hivyo ndivyo unavyoweza kufikiria, basi ni jambo zuri, na uhakika utaweza kusahau yote ya nyuma aliyoweza kupita.
다 잊혀질 거다.
그 사람을 잊어서
Sintoweza kumsahau huyo mtu.
저한테 진아는
Kwangu mimi Junior sio mtu wa kuweza kumsahau kamwe. Hata nini kiweze kutokea, huyu ni mtu niliweza kumzika ndani ya moyo wangu. Miaka nenda rudi, karne na karne, hatokaa kamsahau Junior. Kashakubali kama ni kuolewa olewe, sio kusukumizwa juu ya swala kama hili. Lakini anataka ndoa haraka kwa sababu ya kulinda kiumbe kilichokopo ndani ya tumbo lake. Iwe siri sije kafahamika. Unasema nini?
타루가 장군 집에
Taroga ametuma ujumbe, anahitaji ndoa ifungwe tarehe 15 ya mwezi unaweza kufuata. Wewe unafikiriaje hilo swala?
저는 아무래도
Mimi nitaacha maamuzi, we baba uweze kubali. Basi mwisho itakuwa ni mwezi unaweza kufuata tarehe 15. Jokwang alimfuata binti wanamuita Sorori.
알고 있어.
Vipi? Umesikia yaliyoweza kutokea?
곧 우리의 혼인날이
Tayari tarehe ya ndoa yetu ishaweza kupangwa.
알아요.
Najua tayari nafahamu.
하면
Kwa hiyo umekubali?
그대도 승낙했어. 설리.
Sorry, asante.
없어.
그렇게 감동하실 거
Wala usinishukuru.
공자님이 좋아서 허운한 건
Sijakubali kuweza kuolewa na wewe kwa sababu nakupenda.
사랑한다고 하셔서
Nahitaji kuweza kujua ni kiasi gani unanipenda mimi.
하나뿐인 친구를 배신하면서
Mtu uliweza kumtenda rafiki yako kwa sababu ya kuweza kumpenda mtu mwingine.
설리.
Hilo jambo labda litaweza kwenda kwa umbali kiasi gani? Kama unafikiri kwamba nitaweza kusamehe kirahisi rahisi,
모든 것을 쉽게 잊으려고도 노력하지
basi fahamu kabisa kwamba hili swala mimi kamwe sintaweza kulisahau. Nitabaki kwa upande wako kuendelea kuweza kukumbusha hili.
공자님이 어떤 일을 하셨는지
Juu ya mambo yote mabaya uliweza kuyafanya, maumivu ya kutisha uliweza kuyaacha katika moyo wangu.
너무 걱정하지 마세요.
Lakini usio na wasiwasi mwalimu mdogo.
혼인하게 되면
Pindi ukiweza kunioa,
아내로서의 의무는 다할 생각.
nitajumuika na kila kitu kama mke. Kwa mahitaji yote unaweza kuhitaji wewe kama mume. Ila nitaendelea kuweza kubaki upande wako, kukuelewesha na kukumbusha juu ya mambo yote mabaya uliweza kuyafanya. Mwanaume baada ya kuweza kusaidiwa,
죽인 게
anakumbuka maneno aliweza kuambiwa na mheshimiwa Bwana Wangso. Taroga ndio aliweza kuondoa wazazi wangu, akaambiwa ndio.
비천
Lakini Taroga ni mbwa tu. Mtu alikuwa akiweza kutaka Bichun Manyu Inamgong Yongil.
연길.
절강의 남궁세가를 말하는 겁니까?
Na anamfahamu kabisa, anatokea katika nyumba zile za Jolgang Namgong House. Mara hey! Ndio lazima umekuja.
하시길래 그렇게 불러
Wewe unafikiria nini? Unajidai uko serious sana.
생각이라도 하시나?
Umemkumbuka umpendaye nyumbani? Kuna chochote kile unachozo kihitaji? Unaona ulivyokuwa mpumbavu sasa. Mtu kama wewe uliweza kudhurika na mishale mingi. Nishakuelewa. Kamata hii hapa. Na mimi nitatumia haka kafimbo kadogo tu. Yaani tupige mkono.
슬슬 시작해보실까?
Katupa ile fimbo. Nao jamaa hataka kuweza kuleta matani mobu. Unamaanisha nini? Unanidharau mimi?
놀이를 하려거든
Kama unahitaji kuweza kucheza na fimbo, cheza mwenyewe.
주둥이 고약하게 놀리는 놈이 또 하나 늘었구만.
Sasa hivi ina maana kwamba kuna mtu mwingine anataka kuweza kucheza mchezo na mimi. Wewe sikiliza. Kamata hii fimbo, la sivyo nitakupiga.
당신이 알아서 해. 알았.
Pigana na mimi. Piga jamaa ametulia. Mwili mgumu huo.
맷집으로 승부.
Hivi ni kweli unahitaji kuweza kupigwa? Nimekwambia sihitaji kupigana. Oya, wewe.
무시하나?
Hata kama ukiweza kufa tu utaendelea kuweza kunidharau poa. Piga nyingine ya tumbo.
그만해, 창룡.
Mashine akamwambia Cheyong, inatosha.
싸울 생각이
Inaonekana mtu ni kweli anahitaji kuweza kupigana.
맷집 좆수다.
Huyu mtu ajabu eh?
이제 가도 되겠.
Naweza nikaenda sasa.
한마디만 듣고 가시오.
Cha kwanza nataka niweze kuambia kitu kimoja. Wakati unakula chakula chako inabidi uweze kurelax kwa sababu kuna wengine wenye njaa na wengine hawajaweza kupata hata kunywa supu.
뭘 그렇게 어렵게 말해?
Wewe kwa nini umekuwa mtu wa maneno?
한마디로
Mstari ni mmoja, usije ukala bure bure.
지금까지 구해줬더니
Kusaidia maisha yako inatosha. Kula chakula bure bure ni sawa sana kumsukumizia mtu. Haipendezi. Utafanya kazi ndipo ule. Kuongea akasepa zake. Hawamjui vizuri.
맷집!
Wewe mtu wa ajabu. Sajemu hapa.
가볼 데가 있어.
Kuna eneo ambalo nahitaji kuweza kwenda wapi?
낮에 항구 주점에서.
Leo wakati napita pita, kuna silent niliwasikia wakiwa wanaweza kuzungumza walinzi wa Moon Gazing kule Island, inasemekana kwenye ile miamba.
근데 그놈들 말이 재수없게도 그 섬으로.
Mwezi mmoja uliweza kupita, wanasema kabisa kwamba kule kwenye kile kisiwa cha Moon Gaza kuna mfungwa mmoja aliweza kusema kwamba kuna mtu ambaye aliweza kukamatwa akiwa amepigwa mishale mingi sana kwenye mwili wake.
지금 얘기했잖아!
Sasa kwa nini unaniambia sasa hivi? Naambia ndio ninakwambia sasa hivi kwa sababu ripoti ndio nimezisikia. Haya, ongea. Ni wapi huko?
Hawa jamaa kazi walikuwa wakiweza kuifanya plan ya kuhitaji kuweza kusepa, sasa walikuwa wakiweza kuiba silaha, wanaanza upanga kadhaa wakihitaji kuweza kutoroka kabisa kwenye hichi kisiwa. Ni watu wa Goguryeo wa Korea. Sasa hivi tunazo nyingi, anaambia hizi hazitoshi.
불만이면 네가 걔네들한테 몇 개.
Sasa kama una furaha, nenda wafuate watu wale, waambie wakupe nyingine zaidi. Waambie kwamba unahitaji kuweza kuvunja na kutoroka hapa. Au mwambie askari kwamba unataka kutoroka. Wewe rudi kwanza. Nitakuja kwa muda si mrefu. Okay, nimekusoma.
확실한 거예요?
Una uhakika? Akaambia bila shaka captain. Alisema mwenyewe
바닥났잖아. 그런데 뭐하러 여기 더 있어?
kwamba ndio hivyo. Mawe yanakaribia kuweza kuisha. Inamaanisha kwamba sisi tutaweza kurudi. Tutawekwa kwenye majeshi. Sawa.
응. 거기 가면
Hile eneo ni kama jehanamu. Wafungwa wanaweza kufanya kazi pale.
알아? 밧줄로 죄수들 허리를 쭉 연결해서 묶어.
Wamechoshwa viuno vyao kutokana na kamba wanazoweza kufungwa. Kwa wafungwa wale, ina maana kwamba muda si mrefu watakuja kuweza kuchukuliwa na jeshi, pelekwa kule. Hawatokaa wakaweza kutoka. Labda njia ya kuweza kusurvive ni kuchukua panga na kuweza kukata kila mmoja. Kwa hiyo muda si mrefu na maana kuna majeshi yatakuja na kuweza kuchukua wafungwa. Nafasi ya kuweza kutoroka itakuwa haipo, kwa sababu wanapopelekwa sio sehemu yenye usalama. Hapa wataondoka. Mashine alisikia kila kitu, anamkuta mtu yuko hapo, unafanya nini?
뭘 좀 건졌나?
Umepata information yoyote? Eti nini?
독처럼 관사 염탐
Wewe si ulikuwa umekwenda kutega sikio kule kwa walinzi? Wewe usije ukaweza kufanya jambo lote la ajabu ukaweza kuharibu mipango yetu mikubwa. Usije ukajiingiza mwenyewe kwenye matatizo. Chifu alijaribu kuweza kusaidia. Tulia, kula chakula chako, kaa kimya.
열흘 뒤라고.
Siku 10 baadaye majeshi ya kuja kuchukua wafungwa yatakuja.
병력은 두 배로 더 늘어나게.
Kwa hiyo force yake itakuwa ni double in size. Na maana kwamba kuondoka kutakuwa hakuwezekani tena. Anajua watu hao wana plani kuhitaji kutoroka, hilo alilifahamu. Mama kaletewa zawadi nyingi, kachanganyikiwa. Mamake na Yaolai sasa ndo kama mama mkwe.
세상에
Mungu wangu, hebu angalia hizi zote. Anavyopenda zawadi. Ni Young Master Namgong tu ndo ameweza kuleta hizi zote.
지도 못하는 아주 귀한 물건들이 아니냐.
Sikuwahi kupataga vitu vizuri kama hivi katika maisha yangu. Lakini hata sikuweza kumkubalia, lakini bado anaendelea kuweza kunitumia vitu vingi kama hivi hapa, tena vya gharama.
뭐니?
Hapo lazima mpende Sururi. Kena ukaribu vizuri. Sija karibu mambo akakosa vitu vizuri.
설리야.
Sururi, tafadhali naomba uweze kunywa chai. Mara binti kichefuchefu tena. Ile hali ikatokea pale, ikabidi kuweza kutoka spidi na kukimbia nje. Mama sija kagundua chochote kile, mambo yakaharibika. Huenda akampoteza hata mtoto huyu sasa. Mimba inaanza kumsumbua, ndio maana anatamani ndoa iweze kufungika haraka kwa sababu kuweza kuficha siri hii. Sijulikane kwamba ni mtoto jini, lakini siri mama ndo anaweza kuijua. Jini ya mwanaume yuko mbali, bado anazidi kuweza kula jambo la hatari usiku, akiwa anajaribu kuweza kupitia zile fomu zake. Sasa uwezo wa ajabu ni fomu 12, lakini tayari yuko katika fomu 10. Ni skili za hatari, ndio maana nakwambia ni shujaa wa anga. Kipanda hapo kizunga mara 7, kirudi chini, kinachotokea maana kwamba ile panga ni panga ambalo lina nguvu ya hatari, hata kama lijakugusa limekukata wewe ni marehemu. Cheki mambo hapo. Ngome inakata mpaka mwambo anafanya mchezo ni. Ana machungu, lazima aweze kujiweka fresh kwa kisha hapa na sepa na kurejea nyumbani kulipa kisasi. Beach no more katika sehemu ya 11. Ye bwana, vunja jabali. Aha.
훌륭하십니다.
Inabidi uweze kufanya mazoezi vizuri sana. Wasu walikuja.
벌써 11절까지 연마하셨.
Umeshakuwa ni master mwenye fomu 10.
아직 완벽하진 않습니다.
Pasipo kuweza kukamilisha hii moja, nitakuwa sijakamilika. Nahitaji kuweza kukamilisha hii fomu ya mwisho haraka. Young Master, huna haja kuweza kuwa kama mlevi.
께서도
Yojo Kwang yeye mwenyewe alikamilisha fomu 11, lakini bado mwenyewe binafsi alijiita ni Mungu.
말입니다. 심중유성검이라
Lakini fomu ya mwisho wanasema hakuna panga kwenye mkono wako. Hiyo ni fomu ya mwisho, bali panga ndani ya moyo wako.
그야말로 심검합일의 경지인 것이지요.
Hiyo inamaanisha kwamba mwili pamoja na panga,
있다 함은 그 마음이 내는 빛에 따라서 검의 색깔도 변하는 것.
kwamba moyo hubadilika na kuweza kuwa ni panga, hubadilisha hata rangi ya ile panga. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo huenda akaweza kuwa ni shetani au Mungu. Sword Devil kaambia ndio.
신기를 잘못
Michini manyu inatakiwa kuweza kutumika vizuri kwa mtu ambaye ana moyo mzuri,
검기가
lakini kwa mtu mbaya lazima aweze kuwa ni shetani.
되기는
Bichuni ni kitu ambacho kimeweza kutolewa mbinguni. Hii ni kama zawadi. Kwa hiyo kifata moyo mzuri, basi mtu huyo anaweza kuitumia, atakuwa ni Mungu wa panga.
하는 검기가 될 수 있습니다.
Lakini kama itakuwa ni tofauti, atakuwa ni shetani wa panga ambaye atakuwa akiweza kuwa watu. Sasa unafikiri labda mimi nitakuwa nani?
도련님의 마음은
Wewe ni upande gani Young Master ambayo uko katika moyo wako? Labda unaweza ukakubali wewe mwenyewe binafsi, sio mimi.
천국입니까?
Unahitaji kuweza kuwa wa mbinguni au wa jehanamu? Wa mbinguni hutenda msaada kwa binadamu wanaweza kuteseka, wa jehanamu huua bila huruma.
기사!
Tokeni nje haraka!
기사!
Toka nje haraka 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 haraka.
아가리를 닥쳐!
Watu wote fungeni mdomo na msikilize. Nyinyi wote ni wapumbavu tu.
걘 자비가 필요 없어!
Mlipaswa kuweza kulala. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa akiweza kupita pita jikoni. Tena usiku kama huu. Usiku anakula.
보여주마.
Sasa leo nitaweza kuwaonyesha. Nitawaonyesha ni adhabu aina gani mtu huyo anatakiwa kuweza kuipata. Mleteni huyo.
빨리 데려와!
Ni Choyang ndo aliweza kukamatwa akiwa anaiba chakula. Alipigwa sana.
잘들 보거라.
Sasa watoto angalieni kwa makini.
이놈이다.
Huyu mtu hapa ni mwizi.
바로 이놈.
Sasa huyu mtu huyu
쓰레기! 버려!
nitamtaka ale kula, nampiga bakora.
안 하시오!
Acha jini aliingilia kati. Hapendi mtu akiwa ananyanyaswa mbele yake, na jamaa mjui kwamba ujamaa ni hatari kiasi gani. Wewe unajaribu kuhitaji kuweza kufanya nini? Eh?
그만하시오.
Acha. Wewe umekuwa nani? Kwa sababu ana njaa. Kama ungempa chakula cha kutosha, haya yote yasingeweza kuwa namna hii.
뭐야!
Mpumbavu nitakuwa. Peleka ngoma, jamaa kaizuia. Wasio wanajua umoto.
죽다 살아나더니
Kwa sababu uliweza kutoroka kwenye kifo, ndio maana uogopi kifo. Eh? Unakitaka kifo? Eh? Walichezea kichapo. Piga askari wote. Watoto walishangaa. Wasio wanajua umoto. Kamanda ikabidi kuweza kuwahi upande wa pili. Wewe usimuue mtu huyo. Alimkamata chifu. Mweke chini.
이래더니
La sivyo nitamuua huyu mwanaharamu. E bwana, hakuwa na ujanja. Chifu ni mtu mwenye umuhimu mkubwa sana kwake. Siku iliyofuata alikamatwa naye akajumuishwa kwenye kesi ambayo imehusu kwa sababu aliweza kupiga askari.
우리 대원이
Anasema mwanaharamu
무려 4명.
aliweza kusababisha majeraha kwa watu wangu wanne.
너희들도 똑같은 놈들이야.
Na tofauti na nyinyi.
놈들 쌍판만
Kiona watu kama nyinyi kwanza nakuwa na hasira sana.
펴주는 애도 모르는
Nyinyi wote ni wanaharamu tu. Na hampaswi kuweza kula chakula.
이들 중에도 그렇지 않은 놈들.
Lakini nafikiri kuna wengine ambao ni tofauti.
나는 믿을 만한
Wale ambao ni waaminifu basi nitaweza kuwapatia chakula. Lakini kwa sharti moja. Kama kuna mtu yoyote anawezekana kuweza kutoka kwenu na kuja kuweza kumpiga huyu mwanadamu atapata breakfast. Tampa.
그렇지 않은 놈들은
Kama muhitaji basi hata supu hamtaweza kupata.
Mtu ajitokeze atakayeweza kumpiga mtu huyu ili apate breakfast. Mtaki eh?
그래.
Inaonekana mna njaa.
아지.
Kamwaga na supu. Kibonge anatamani. Mnashangaa nini? Nendeni kazini.
어서!
Fanyeni haraka. Wakapiga kazi wakiwa na njaa kinyama.
큰일 나겠어요.
Hili ni tatizo tena baya. Kama kuna mtu atakuja na kuweza kutupinga sisi, unadhani itakuwaje chifu? Kwa nini tusiweze kushughulika na hili swala sasa hivi? Anaambia hapana, muda bado.
병기도 부족.
Hatuna silaha za kutosha.
그나마 적극적으로
Na sasa hivi ina maana kwamba tunao waasi kama 20 tu ambao wataweza kupigana sisi. Sasa tukishambulia kwa sasa huenda wakatukamata na baadaye tukateseka. Kwa hiyo tusubirie mpaka muda utakapoweza kufika. Takuamsha varangati kwa sasa, plani ya kuhitaji kuescape. Baada ya kupiga kazi sana, walizidi kuendelea kuweza kutamanishwa na vyakula vizuri. Sasa leo ni kuku baba, kuku, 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 kuku na wali. Kibonge. Ah!
먹고 싶지?
Mnahitaji kula hii?
먹고 싶으면 나와.
Kama unahitaji kuweza kula hii, basi toka huko mpige mtu huyu, hatimaye nitakupatia. Nitakupatia nyama.
나머지도 다.
Kama kuna mmoja atakayeweza kujitokeza na wengine nafikiri wataweza kufuata.
그래.
Okay, sawa. Mtaki kula eh?
나오겠다.
Mtaki kuja?
그럼 할 수 없지.
Basi sina chaguo. Kama unahitaji kula, nani anaweza kujali kuhusiana na nyinyi?
안 그래? 이 버러지들아.
Ni sawa tu. Kamwaga wali.
이놈들이 같은 고려놈이라고 의리를 찾나 본데 해보자고! 덮어버려!
Wewe subiri, subiri. Mimi nakuja. Kibonge wa kwanza akaja.
내가 있어.
Niache mimi nimpige, akamwambia vizuri. Mpiga jamaa yake sana. Ah, wengine wakafata. Njaa, njaa ndo kila kitu bwana. Watu wakaona wazibue tu ni masela zao, lakini tuwapige si tule. Kufa na njaa ni mbaya. Chifu anashangaa, shi mwenyewe anashangaa. Anapigwa jamaa zake.
너들 나와!
Walipigwa sana. Dogo kupenda kile kitendo, mtu anayepigwa ni mtu anaweza kumsaidia.
차라리 날 때려!
Njoo nipige mimi wewe mwanaharamu, sio unampige huyo. Walipigwa mno. Wakati binti tumbo likiwa linazidi kumsumbua, nyuma yake alikuwepo Jokwang, lakini binti hakufahamu chochote. Hii ni sehemu ya 11. Jiandae kupata mambo katika sehemu ya 12. Binti kichefuchefu pale pale, Jokwang akahisi hii dalili si nzuri. Binti akuangalia nyuma kujua kuna mtu yote, na ile jambo anataka kulifanya siri. Alikuwa akiongea moyoni tu. Jokwang akajua hapa tayari. Eh baba,
아가야.
tafadhali mtoto usiwe namna hiyo. Mtoto, yapi atafuata katika sehemu ya 12? Ni The King, nikwambie kwamba sina la ziada hapa. Usikose sehemu ya 12. Bye bye. Hakika atakayeweza kufuata katika sehemu ya 12 ni mazito zaidi. Mimi nikwambie kwamba sina la ziada katika sehemu ya 11. The Fly Warrior hii hapa inazidi kuweza kusonga mbele, ikiwa ni kutoka ndani ya Full Respect Family. Inafahamika vyema zaidi, tunapatikana pale Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, mitaa ya Agri na Masasi. Lakini bila kuweza kusahau ofisi nyingine inapatikana pale Tandika, ni ile stendi ya Tabata pale unapata huduma safi kabisa kwa wale wateja wote wa nyumbani za Full Respect Family kama kawaida. Lakini kwa pale Moshi Pasua tuna mkali, unaweza kumuita J4, anaiwakilisha vyema zaidi Full Respect Family. Sambamba na pale Singida mitaa ya Jineri. Bila kusahau pale Arusha maeneo ya Ngarnao Darajani kuna ofisi kama mbili pale za Full Respect Family, sambamba na pale Mbauda sokoni. Huduma kama hizo zote utakuwa unaweza kuzipata bila tabu. Na maajenti wakubwa Full Respect Family wote, bila shaka huduma zetu utazipata kama kawaida. Hapa ni The King Can Kill, nikwambie kwamba sina la ziada. Ikiwa na DJ wengi sana ndani ya nyumba, bila kuweza kumsahau Big Brother, unaweza kumuita DJ Murphy.
Kinta Kunte kama kawaida, DJ Meki na Uncle De Costa. Mambo yanakwenda bie kabisa, ni yedede. Mwisho katika sehemu ya 11 tunaunganisha moja kwa moja katika sehemu ya 12. Bye bye.